Unatazama taarifa za KTN leo, karibu tena. Huenda mhubiri anayekumbwa na utata Paul Mackenzie na washukiwa wenzake 28 wakaendelea kukaa zaidi kizuizini baada ya upande wa mashtaka kuwasilisha ombi kwa mahakama kuruhusu waendelee kuzuiliwa kwa siku 180 zaidi au miezi 6 kutoa muda wa uchunguzi kukamilika. Hata hivyo, wakili wa washukiwa Wycliffe Makasembo ametaka uamuzi kuhusu ombi hilo kuahirishwa kwa misingi ya afya yake. Mackenzie na washukiwa wenzake wamekuwa kizuizini kwa siku 137 tangu mwezi Mei, wakikabiliwa na mashtaka kuhusiana na maafa ya Shakahola ambapo zaidi ya miili 429 ya waumini wake zilifukuliwa.
I have served the application on my colleague Mr. Makasembo and on Mr. Kalimbo.
I'm slowly losing my sight. Even my coordination is not coherent. But all the same, I managed to come to court. Now, Your Honor, I've just been served an application by my other friend. People who mugged me are busy sending messages to various judicial officers, my friends, relatives.
So they even sent a message to me and I thought it was not you.
Yes, asking for 8,000 shillings.
Wanaomba kwamba muzidi kuzuiliwa kwa siku 180 zaidi ili wakamilishe uchunguzi. Na pia kuna ofisi ya afisa wa kifungo cha nje wanasema hawajaweza kukamilisha ripoti zao. Wamehoji baadhi yenu na kuna familia zenu zimehojiwa, nafikiri familia 9 kama walivyoeleza. Kwa hiyo wanasema kwamba wanahitaji muda wa mwezi mzima ili kukamilisha ripoti zao, na wameeleza kwamba kuna baadhi yenu ambao hawataki kutoa taarifa, kwa hiyo inakuwa vigumu kukamilisha ripoti zao kutokana na haya.
Here you go.
Okay, thank you.